Karibu mtumishi.
Amina.
Watoto ingieni.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Ehe.
Asifiwe Yesu tena.
Amina.
Acha tuamini na tuombe.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu, kusimama unaweza keti, sije tukaangushana hapa.
Eka, nasema ehe.
Amina. Amina.
Amina.
Hakika Yesu ni mwaminifu na Yesu anaweza.
Ndio.
Ndiposa siku ya leo tuko katika mahali hapa ni kwa ajili ya kibali cha Yesu.
Ndio.
Amina. Amina. Na tuko mahali hapa ni kwa ajili ya kumshukuru Yesu jinsi anavyotenda.
Amina. Ndio.
Amina.
Amina.
Nitasoma katika kitabu cha Zaburi 23.
Ndio.
Msomaji mzuri tafadhali anisomee 20.
Zaburi 23 ngapi?
Ehe. Hapo
Hapo kwanza,
23:1
penyewe.
hapo penyewe.
inasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Naam. Amina. Amina.
Mstari wa pili.
Twende tu polepole. Neno la Mungu linasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ndio. Ndio.
Kumaanisha mahali tulipo sasa ni wakati wa ndugu mpendwa, Bwana aliyemshikilia akawa mchungaji wake, akimtembeza kwa kila dakika, kwa kila wakati, akiwa amemtumainia yeye.
Yes. Ndio. Ehe.
Ndiposa siku ya leo tuko mahali hapa tukishangilia sote kwa pamoja, tukimaanisha kwamba katika sherehe yetu Bwana akiwa mchungaji mahali hapa, na akisema ya kwamba hatapungukiwa na kitu.
Ndio.
Kumaanisha unapomtegemea Yesu, njia zako unapomwendea Kristo, Mungu hatakuacha,
Ehe.
Amina.
Ah.
atakufanya uenuke, atakufanya Mungu uwe wa baraka
Yes.
Amina.
hata katika jamii.
Ndio.
Amina. Twende na maandiko.
Mstari wa pili nasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Katika malisho mabichi Bwana hunilaza, na kando ya maji matulivu Bwana anafanya nini? Anakuongoza. Yaani katika njia zako Yesu atakuwa akikushika mkono, akiambatana na wewe, akikutembeza. Na mahali ambapo huwezi, katika maji unaona unalemewa, unaona siwezi, jambo hili peke yangu sitaweza, lakini Kristo anasema ukimweka kama tumaini lake, Bwana atakupitisha nywee, akijua hakika mwanangu sitamwaibisha, bali nitatembea na yeye akaimarishe kitu kinachostahili ndani ya maisha yake. Amina. Amina. Twende na maandiko.
Mstari wa tatu inasema huniuisha nafsi yangu na kuiongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Amina. Hunuisha nafsi yangu, Bwana anatayarisha roho yangu na kunyosha vizuri, ili pale unapoingia uingie ukiwa umeimarika, na katika njia zako, katika mipangilio yako, Yesu anasema atakuwa mikononi mwako. Yaani chochote unachopanga Kristo atahakikisha kimefaulu. Lolote unalolibeba, hata kama ni gumu kiasi gani, ukisema mimi siwezi, lakini kwa sababu tegemeo lako umemtegemea Kristo, Bwana atakuimarisha.
Ehe. Amina. Yes.
Tunaimarisha jinsi ya vijana wetu.
Ndio.
Amina.
Ndio.
Ndiposa siku ya leo tuko mahali hapa tunaimarisha jinsi ya ndugu alilibeba likiwa neno. Amina.
Ehe.
Ndugu alibeba huu mzigo kama neno ndani yake.
Ndio.
Akasema mimi siku moja ningetamani nikafanye mradi fulani ili wapendwa wakuje, tule pamoja, tunywe pamoja, ni kwa ajili ya Kristo.
Ehe. Aha. Ndio. Yes.
Amina.
Amina. Yes.
Ndiposa siku ya leo Bwana akalifanya lile neno ndani yake likazaa ndani yake, kwa sababu anamtumainia Kristo, likawa na upenyo wa nguvu.
Ehe.
Hata kama aliingia katika mawimbi mabaya, Bwana akalimarisha ili siku ya leo akanyosha mioyo yake na njia zake zikanyosha, akatengeneza jinsi tunavyoona ni kwa ajili ya uwepo wa Yesu.
Ehe. Yes. Ehe. Ndio. Amina. Yes.
Amina. Kwa hivyo Kristo mpendwa, ukiwa mahali hapa, acha kawe tegemeo maishani mwako, acha akakufanye upya ndani ya roho yako, ili akubadilishe, ukajengeke, ukatembee na Kristo, na Kristo hata kuaibisha hata siku hata moja.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Chochote unachotamani Yesu ataenda kutenda.
Ehe.
Twende na maandiko.
Amina.
Mstari wa 4 anasema naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako
Yanifariji.
vyanifariji.
Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana Ananiongoza.
Yes.
Yaani pale utakuwa una ulinzi. Unajua imefikia mahali mwanadamu mpaka tunaanza kuogopeshana.
Ndio. Ehe.
Ukifanya jambo unasema hey, na yule babangu mdogo atanifanyaje?
Mm. Ehe.
Na huyu mamangu mdogo atanifanyaje?
Mm.
Lakini kwa sababu ya Jay alikuwa amemaanisha Bwana yuko upande wake.
Mm. Mm.
Yaani Kristo yuko upande wangu.
Ah, yes.
Nikifanya jambo lolote, piga makofi.
Amina, amina, amina.
Nikifanya jambo lolote, tena uhakika.
Yes.
Yaani akawa yuko katika upande wa uhakika.
Ndio, yes.
Maana Kristo gongo lake na fimbo yake inanifariji mimi.
Ehe.
Hata neno gani lipite, hata wazungumuze mangapi, isijalishe familia ataniongea kuhusu nini, isijalishe nani atanipinga, lakini nimeamua Bwana yuko upande wangu.
Mm. Mm. Yes. Eh. Yes. Amina.
Ndiposa Bwana siku ya leo tuko mahali hapa.
Yes, ndio.
Si hali ya kawaida.
Yes.
Imegharimu mkono wa Bwana, imegharimu Kristo, ndiposa tumefika mahali hapa.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo kila jambo lolote unalolifanya na likafaulu, jua Yesu alikuwa mikononi mwako.
Mm.
Na vita sio kwamba hutapitia, vita lazima utapitia, lakini Yesu akiwa upande wako lazima atakuimarisha.
Ah. Yes. Ndio. Amina.
Lazima atakuimarisha. Twende tu, nasikia tu tumalizie kifungu kabisa jamani wapendwa.
Amina. Amina. Amina.
Mstari wa 5 anasema,
Naam.
Mm.
waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu,
Mm. Mm.
Amina.
amenipaka mafuta kichwani
Amina.
Mhm.
pangu
Amina.
Ndio.
na kikombe changu kinafurika.
Mm.
Amina.
Mhm.
Huandaa meza. Siku ya leo tumeandaa nini? Meza mbele ya nani?
Meza. Watesi.
Watesi.
Ndio.
Tuko hapa, wale wenye chuki. Kuna hizo chuki hapa.
Mm.
Hapa hapa mtu karoka na mdunda.
Yes.
Anasikia kiwingu wingu, lakini nakwambia Bwana amekuandalia meza.
Mm. Ah!
Leo lazima tutakula na tutakunywa. Leo lazima tukule. Maana ni siku Bwana ameiandaa. Ni siku Bwana ameiandaa.
Ndio.
Ameandaa meza ili tukule na tukunywe.
Ah. Yes.
Hata kama roho yako inakuuma, hata kama unasikia maumivu mahali ulipo, lakini nakwambia lazima uachilie.
Ah. Amina.
Maana si kawaida, bali ni Yesu mwenyewe ametenda.
Amina.
Bali ni Yesu mwenyewe ametenda. Bali ni Yesu mwenyewe ameleta. Sijui ni kitu gani tena unangojea.
Sawa kabisa.
Sijui ni nini mpendwa unangojea.
Sawa kabisa.
Ikiwa umekasirika mwambie Bwana, nami niandalie meza nile pamoja na watesi wangu.
Yes.
Si eti mimi nitaenda nifanye hivi, mimi nitaenda. Acha kughadhabika rohoni mwako.
Yes.
Ghadhabika ukisema na mimi siku moja nataka niandae meza mbele ya watesi wangu, nipate kula na kunywa, ni kwa ajili ya Kristo.
Amina. Yes.
Amina. Malizia mtumishi.
Mstari wa 6 anasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Baba mwa Bwana milele.
Amina. Hakika wema na fadhili zitamfuata ndugu. Tuko si kila mtu ana uhakika. Hivi tumefika hapa si mwisho. Najua tunataka ile pilau yenyewe.
Yeah.
Kwa mimi ni nataka nirore. Sivyo? Hiyo tunangojea. Hiyo tunangojea. Hiyo lazima tunangojea. Hakika wema na fadhili zitamfuata.
Amina.
Amina.
Amina, amina, amina.
Ile yenyewe pilau.
Siku zote za maisha. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele.
Ehe.
Je, ninakwambia mtumishi, siku ya leo isikufanye ukarudi nyuma.
Eh.
Na tayari tumeanza safari. Sasa ni wakati wa kuimarisha.
Mm.
Maana sasa hivi umefanya, watu wanakuangalia, acha tuone kama atafanya.
Eh.
Sasa watu wako hivyo, attention.
Eh. Ehe.
Ametuonyesha nini?
Eh.
Acha tuone kama atafanya.
Mm.
Acha tuone kama atafanya. Lakini nakwambia imarika.
Yes. Yes.
Zidi kukaa nyumbani mwa Bwana milele na milele na milele.
Ah.
Yesu anaweza. Uamuzi ulioanzisha, zidi kuimarika na kukaa nyumbani mwa Bwana milele na milele na milele.
Amen.
Barikiweni watu.
Amen. Yesu wetu atatupigania. Yesu wetu atatupigania. Yesu wetu. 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 Adui zetu wote watashangaa. Adui zetu wote watashangaa.
Adui zetu,
Adui zetu wote watashangaa,
adui zetu, adui zetu wote watashangaa. Adui zetu
watasema tumeinuliwa,
watasema umeinuliwa, watasema,
watasema.
watasema umeinuliwa, watasema.
Inapendeza haipendezi?
Inapendeza.
Nampa kiongozi wa kijana wa vijana Jackson dakika 5 ajieleze, alafu tuende kwa kipindi kingine. Kama kuna vijana wako introduce, wachukue mfano kama huu wa kuigwa. Karibu mtumishi.
Amina, tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu tena Yesu.
Amina.
Natumai mko wazima.
Amina.
Na mko salama nyote. Amina.
Yes.
Ningependa kushukuru Mungu kwa kuwa mambo ambayo ninayaona hata mimi mwenyewe yananishangaza.
Yes.
Na yanazidi kunitia moyo. Amina.
Amina.
Mimi mwenyewe pia bado ni kijana.
Yes.
Na kuna kitu nimesoma tangia nilipoingia hapa.
Aha.
Najua bado kuna mambo ninasoma hadi nikitoka mahali hapa.
Amina.
Pongeze ndugu yangu, umechukua uamuzi mzuri sana na Yesu akutie nguvu na akubariki. Na usiishie tu hapa tu kwa nyumba tayari basi. Tunataka ile pillow yenyewe. Amina. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu. Najua huu ni mwanzo tu. Najua huu ni mwanzo, najua bado hujakamilika, lakini naamini Yesu atakukamilisha kwa wema wake. Amina. Amina. Ni baraka kubwa hata kwa wazazi wakikuona bado ukiwa unajipambania na ukiwa umejenga nyumba kama hii, ni baraka kubwa hata kwa wazazi wanasema at least tumepata mtoto wa kiume. Amina. Mwanaume ni kupambana, si mwanaume kulalalala. Amina.
Amina.
Ningependa kuwashauri vijana wenzangu ya kwamba tuzidi kujitia moyo, na ukipata hii chance, si ukipata ni lazima ufanye. Uwe na nyumba kwenu ama ununue kaploti kwako ujenge, na Yesu atazidi kutuinua.
Amina.
Barikiwe.
Amina. Yesu Kristo, jina lako litukuzwe.
Yesu Kristo, jina lako litukuzwe.
Imba.
Yesu Kristo, jina lako litukuzwe. Yesu Kristo, jina lako litukuzwe.
Yesu Kristo, jina lako litukuzwe. Yesu Kristo, jina lako litukuzwe. Imba.
Yesu Kristo, jina lako litukuzwe. Yesu Kristo, jina lako litukuzwe.
Neema, karibu kama kiongozi wa vijana, tuambie kitu na dakika moja, alafu Yesu akubariki.
Amina, tumsifu Yesu.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Katika jina la Yesu.
Amina.
Hakika tunamshukuru Mungu mwanzo hata ni kwa ajili ya hii nafasi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kufika hapa imegharimu mkono wa Mungu.
Ehe.
Bwana Yesu apewe Basi mimi siniseme ni kwa vijana wa kivulana basi.
Amina. Ehe.
Kuchukua mfano kama huu.
Ehe.
Usindikira
Amina. Uwe na kwa uwe na kwa
Kwako.
Kwako. Kwako.
Nasema
Asante.
nasema
Asante.
nasema
Asante, ewe Mungu wangu.
nasema
Asante.
nasema
Asante.
nasema.
Asante, ewe Mungu wangu.
Tulia kidogo.
Nitaongea maneno machache alafu kisha tuletewe chai tunywe. Jumaa pia sauti, na wakati mwingine tunaongea wazi. Ikiisha haya maneno tuletewe chai tumimine kwanza kwenye koo. Nitaongea maneno machache tu. Sasa nisikize tu alafu Yesu atakubariki. Yeremia 29 mstari wa 5 na 6 inasema ijenge nyumba alafu ukafanye bustani, alafu kisha ukishafanya bustani ule matunda yake. Haya ni mambo mangapi? Matatu. Jenga nyumba kwanza, alafu ufanye pawe ni bustani, alafu kisha baadaye uanze kula matunda. Ndugu yetu Juma amejenga nyumba bila ufunuo wowote katika hilo andiko. Amejenga nyumba kwa mikono yake na kazi zake na baraka zake, ameijenga hii nyumba. Kitu cha pili, matunda ya hii nyumba atakayokula ni kuleta mwenzake katika hii nyumba. Kuingie mwenzake ndio matunda. Hayo ndio matunda. Makofi mazuri. Na pia kibarua alichonacho inapendeza. Alafu baadaye hapo chini mstari wa 6 inasema ukishajenga nyumba, ukishaweka bustani na ule matunda, sasa oweni ama ozeni wana wenu wa kike na wa kiume. Sasa hii inamaanisha ndio uoe, ni lazima kuna stages huo umefuatilia. Huwezi kujenga kuoa bibi na unaishi kwa marafiki ama unakaa juu ya mti. Huwezi ishi juu ya mti kama ndege. Ni uoe ikiwa una mahali utampeleka mtoto wa. Kwa hivyo vijana wa kiume mmesikia. Jumaa hata hana mwili mkubwa na ashajenga. Jamani, tuige mfano hapa. Kuna mfano wa kuigwa. Na nyinyi watoto wa kike pia mkiangalia mtu hana nyumba usimkubali. Mwambie hapana, mpaka ukate miti ukajenge. Ukajenge nini?
Nyumba.
Suma vipi ipo?
Wataishi kwa imani.
Ipo. Amina. Hiyo inapendeza. Twende sasa kwa kitabu cha pili, waraka wa Yohana wa kwanza 2:14. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:14 inasema, enyi vijana, hebu isome kidogo. Muna nguvu, yani muna nguvu. Inapeana mawaidha. Inazungumzia nguvu kwa sababu huu ndio wakati wa Yohana 2 mstari wa 14.
Waraka kwanza Yohana wa kwanza 2 mstari wa 14. Inasema hivi: nimewaandikia ninyi kina baba, kwa sababu mumemjua yeye
Nimewaandikia ninyi kina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana,
Nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu muna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu,
kwa sababu muna nguvu, na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mumemshinda yule mwovu.
nanyi mmemshinda yule mwovu. Vijana wanaandikiwa kwa sababu wana nguvu. Sasa kama wewe ni kijana sasa una nguvu, unaweza kufanya kazi, unaweza kupata pesa ukajenga
Nyumba.
nyumba na ukafanya mambo. Lakini wazee wameandikiwa mengine, vijana wameandikiwa mengine. Kwa hivyo vijana sasa ndio tuna nguvu. Kitu usipofanya ujanani, ukifika uzeeni utafanya, itakushinda. Na ndio maana sasa hivi unaweza kuta wazee wengi, mtu anakaa kwa ndugu yake, mtu anakaa kwa mjomba wake, kwa sababu katika ujana wake alipokuwa na nguvu alikunywa mnazi we mpaka pesa zote zikaisha.
Zikaisha.
Lakini sisi ambao tuko ndani ya Bwana tutamshinda yule muovu kwa kutenda mema katika nguvu zetu tulizo nazo, hata kwa kupata watoto. Huu ndio wakati kijana akioa anazaa watoto wenye akili, wanapata A na B. Wanapata A na B. Huu ndio wakati, huu ndio wakati. Lakini ukija ukizaa ukiwa na miaka 50, mtoto atakuwa anapiga D minus. Anapiga D minus na ana furaha nayo, maana ndio sehemu ya makofi kwa Yesu. Makofi mazuri, makofi mazuri kwa Yesu. Wacha tuombe alafu tuingie sehemu nyingine. Baba anasema ni asante kwa kipindi tumepita vizuri, wacha vijana wetu wakachukue mfano na wakaige zaidi na zaidi.
Asante Yesu.
Yesu, tutaendelea, lakini tutaendelea kwa jina lako. Wacha kwa sasa tukomee hapo kwa sehemu ya nje, lakini tutaendelea baadaye. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amina. Tutafute mahali sasa tukae, tupewe chai tunywe, alafu tutapiga sifa zingine baadaye, alafu tuage tupaondoke, si sawa? Haya, sasa kina nani wanaingia huko wazee? Haya, sawa.
Wazee nifuateni. Wazee nifuateni.
Zima, utachukua baadaye.